MCL Digital.
Zaidi ya wiki mbili sasa, mitaa mbalimbali ya katikati ya mji wa Morogoro imekosa huduma ya maji na hivyo kufanya baadhi ya biashara zinazotumia maji ikiwemo ya saluni na mama lishe kusimama kwa kukosekana kwa maji. Wakizungumza na MCL Digital, baadhi ya wananchi wa mitaa mbalimbali yenye shida ya maji wamesema kwa pamoja na matangazo yanayotolewa na MORUWASA kuhusu tatizo hilo, lakini hawajaelekeza litaisha lini na wanawasaidiaje wananchi. Mmoja wa wananchi hao ambaye ni mfanyabiashara wa saluni Catherine Bombwe amesema anashindwa kufanya biashara kutokana na kukosa maji ya kuwaosha nywele wateja wake.
Zamani kulikuwa kweli kuna mgao, angalau maji yanatoka siku mbili, siku moja huku, siku moja hayatoki, siku moja yanatoka sehemu nyingine. Lakini sasa hivi shida ya maji imekuwa kubwa kwa kweli. Tuna wiki mbili sasa maji yanasumbua. Maji yakitoka yanatoka usiku wa saa 5, saa 6, saa 7 na maji yenyewe yanatoka kidogo kidogo sana. Unakuta mmeambulia ndoo tatu, ndoo nne, maji yamekatika. Kama ukindo kabisa maji hayatoki usiku wala hayatoki mchana, hususan maeneo haya ya kiwanja cha ndege. Shida ya maji imeshamili kweli kweli. Tunaomba serikali jamani itusaidie kwenye shida kama hii. Mfano kama mimi mfanyabiashara wa saluni, kazi yangu inahitaji maji. Sasa kutokana na tatizo hili la maji, biashara imekuwa ngumu sana. Kwa sababu nafanyaje kazi bila maji? Wateja wanataka waoshe nywele zitakate. Maji hayana. Nashindwa hata kuweka watu dawa kwa ajili ya shida ya maji. Kwa tunaomba serikali tusaidie kwenye tatizo hili.
Naye mkazi wa mtaa kata ya Kiwanja cha Ndege Zati Goba amesema tatizo hilo la maji limekuwa kero sana kwa kina mama, hasa wenye watoto na wafanyakazi.
Kiwanja cha ndege mkoa wa Morogoro tuna shida ya maji. Sasa hivi tuna wiki ya pili hatupati maji. Maji yakitoka saa 6 usiku yanatoka kidogo yanakatika. Hasa sisi wenye watoto wadogo kufua kutwa mara tatu tunapata shida. Watoto wetu wanavaa nguo ambazo ni chafu. Na sisi wenyewe tunakuja kazini tunanuka, hatuna maji hata kidogo. Tunaomba viongozi mnaohusika mtusaidie ili tuweze kupata maji.
Shida ya maji pia imekuwa ikiwaathiri wadada wa nyumbani ambao wamekuwa wakilazimika kuamka usiku kuvizia maji na wafanyakazi wa kufua, kuosha vyombo na kudeki. Hivyo aliiomba MORUWASA kulitafutia ufumbuzi tatizo hili. Akijibu malalamiko ya wananchi hao, kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na maji taka manispaa ya Morogoro MORUWASA, Mhandisi Julius Tanika amekiri kuwepo kwa tatizo hilo la maji katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Morogoro ambao wanatumia chanzo cha maji cha bwawa la Mindu ambako wiki mbili zilizopita kulitokea hitilafu ya umeme kwenye mitambo ya kusukuma maji.
Huduma ya maji maeneo ambayo umeyasema haipo kwa leo, kwa sababu asubuhi tu ilipofungua maji ikatokea bomba letu limepasuka pale roundabout ya mjini ile mpya ya Tumbaku. Lakini baada ya kutokea hilo tatizo tunaendelea nalo sasa hivi kulitengeneza. Kwa hiyo tunategemea muda wowote baada ya kumaliza matengenezo hayo huduma itarudi kama kawaida. Kwa hiyo tunaomba radhi sana waliokosa maji hayo, na hatukuweza kutoa tena tangazo kwa sababu ilikuwa ni kipindi kifupi, imetokea ghafla asubuhi. Kwa hiyo tunatarajia muda wowote tunaweza tukamaliza matengenezo kuanzia sasa.
Lakini kaimu mkurugenzi, kabla ya hitilafu hii ya leo, lakini wananchi wanasema kwamba ni takriban wiki mbili sasa hawana huduma ya maji. Labda kwa hizo wiki mbili zilizopita tatizo lilikuwa ni nini?
Ni katika baadhi ya maeneo ni kama tulivyotangaza, maana matangazo mengi tuliyapeleka kwenye vyombo vya habari kwamba kwanza kulikuwa na hitilafu ilitokea ya umeme kwenye mitambo, kuna kunguru alinasa pale kwa bahati mbaya mitambo ikawa haifanyi kazi. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo pale mpaka TANESCO wakaja kubadilisha kurekebisha hilo tatizo. Kwa kuna watu ambao waliathirika kutokana na tatizo hilo. Lakini sambamba na hilo imetokea bomba letu lilipasuka linalopeleka maji Kihonda, maeneo ya Kihonda Mbuyuni, kata ya Mafisa. Kulitokea pale bomba lilipasuka na nalo pia lilichukua siku pale kulirekebisha, lilichukua muda sana pale, nadhani siku nzima ama siku mbili hivi, hadi ikawa imerudia kwa hali nzuri. Kwa hiyo kuna maeneo kweli yalikuwa yamekosa maji, lakini si kwamba huduma kabisa haikuwepo, hapana, baadhi ya maeneo yalikosa kutokana na hiyo hitilafu.
Subscribe MCL Digital.